Wewe ni mdogo sana kwanza kaka. Sawa, sawa, hiyo hiyo.
Eh, baba. Wewe utanianika sio? Au sio? Potea leo YouTube bwana. Ha? Kwenye mimi siko, mimi napiga watu video sipigwi.
Tunakulive. Sefu njoo. Oh, chukua na Sefu. Sefu.
Bismillah.
Twashukuru kwa kutaguliwa ndugu yetu. Twatoa shukrani zetu kwa serikali, twatoa shukrani zetu kwa Bwana Mheshimiwa His Excellency Ruto kwa kumtagua Joho, na twafurahi. Na hivi leo tumejitokeza sisi watu wa Old Town, hatuko na JZ, sisi ni Blue Economy. Sisi we are the youth of Blue Economy. Sisi hatusimami na JZ. Twashukuru vijana wetu hawakufanya fujo, so na twafurahi na hii baraka iliyokuja ya ndugu yetu Joho kutaguliwa. So twaomba maisha marefu kwa serikali ya Bwana Ruto kwa kumtagua ndugu yetu Ali Hassan Joho. Asante sana.
Naam, ndugu zangu watazamaji, niko kwenye kambi ya wavuvi hapa na niko hapa kwa minajili ya kuitikia mwito wa vijana wanaosimamia kambi kama hii, na lengo la kuniita mimi ni kuja kuonesha furaha yao kwa kuchaguliwa Joho na kupewa wadhifa huu ambao umefungamana na mambo ya economy, mambo ya bahari. Labda wewe utatuambia nini? Shika mic.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili Salim Amin Salim, mimi ndio chairman wa Old Town BMU, na alhamdulillah Old Town BMU iko na wavuvi zaidi ya takriban 450, na alhamdulillah leo twashukuru tumeweza kujumuika pamoja na ndugu zetu wa Old Town, si wavuvi tu waliosherehekea ama waliofurahikia jambo kama hili, na jambo ambalo pengine ambalo tuweza kusema ni twafurahi sana na tumwambia Rais Ruto kwamba amefanya jambo la sawa na hawezi jutia yale maamuzi aliyofanya, na sisi twamhakikishia kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa kiongozi wetu katika karne ya nyuma, alikuwa governor na tuliweza kufaidika kama jamii ya uvuvi, tuliweza kupata maboti na mambo mengine baadhi ambao tulifurahikia, na ni mambo paka sasa ambao tunatumia na anatupatia kipato. Na alhamdulillah tunao hope kubwa kama wavuvi na jamii ya wavuvi pamoja na jamii ya pwani kwamba jamii ya uvuvi itafaidika na tutaweza kuenuliwa katika njia nyingine na kuwekwa katika hadhi nyingine kama jamii ya uvuvi. Manake tumeona mfano wa nyuma ambapo tumefaidika na mambo baadhi baadhi, alhamdulillah, kutoka kwa ndugu yetu Ali Hassan Joho, na tutarajia mingi ambapo atatufanyia jamii ya uvuvi pamoja na jamii ya pwani tuweze kunufaika. Na leo si kuzungumza kwa mdomo, kama mnavyoona jamii yenyewe imekuja kwa pamoja ili kupata kusherehekea jambo kama hili, kwa sababu ni jambo kila mmoja ambalo limemfeel na ni jambo ambalo la muhusu kila mmoja, na kila mmoja ataweza kufaidika kutokana na jambo kama hilo. Shukran.
Shukran, barakallahu fik. Naam, labda Chairman. Chairman, labda waweza kutuambia nini kuhusu uongozi wa Joho kabla alivyokuwa yuko ndani ya uongozi, labda aliwafanya nini na mpaka leo mkaweza kumfanyia sherehe kama hii baada ya kujua kuwa ameweza kupewa wadhifa huu ambao kwamba umefungamana na blue economy? Weka karibu na mdomo.
Naam, shukran sana. Mimi kwa majina naitwa Shebe. Mimi ni mmoja katika viongozi wa Old Town BMU, na huyu bwana Joho sisi hatukumfanyia sherehe, tumeshukuru kwa Allah kwa sababu ya kumchagua, kwa sababu sisi tulikuwa tushajipanga Kabla yeye hajachaguliwa, sisi tulijipanga hapa, tuko na activities za commercial fishing, uvuvi tunaofanya ule wa hali ya juu, lakini kuna hali ambazo zimetushinda, lakini sisi twashukuru na twamkumbuka wakati alipokuwa kwa governor wa Mombasa, vile vifaa alivyotupa kutusukuma katika upande wa uvuvi, na twashukuru kwamba Mwenyezi Mungu katika kujipanga kwetu ameturegeshea yeye, na tumejipanga, manake sasa hivi tuna aquatic sports ambayo tuko na wenzetu ambao walikuwa ni coach wa national team ya swimming, wamejipanga pia kufungua aquatic sports ya vijana. Kwa hivyo hii ni all inclusive, iko upande wa vijana, upande wa wavuvi, ambapo pia imesaidia kuweka usalama katika Old Town. Vijana sasa wanajishughulisha na activities za baharini, usalama Old Town sasa unapatikana, na pia wanajifundisha katika life saving techniques. Na sisi upande wa uvuvi tumejipanga, tuko tayari, na twaomba kama anatusikia Mheshimiwa Waziri ambaye anatarajiwa kuwa waziri wa upande wa Blue Economy, kwamba sisi tumejipanga na tuko tayari. Sasa hivi tunataka tupawe trolleys tukavue commercial fishing, tuachane na uvuvi mdogo mdogo. Kwa hivyo mpaka sasa sisi hii sherehe tuliofanya ni ya kushukuru Allah kwamba yeye amekumbukwa akapawa hii nafasi. Sisi tunasema alhamdulillah, twashukuru sana. Yangu ni hayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Songea hapa Samir. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo, kisha la pili tumekuja kujumuika na ndugu zetu wavuvi wamekuja, la kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumjalia kiongozi wetu aliyekuwa gavana na inshallah sahii ni CS nominee Hassan Ali Joho aka Sultan, kwa kupewa nomination kama hii, na tumekuja hapa ili tusherekee ushindi wake kwa sababu alipokuwa gavana aliweza kusaidia ndugu zetu kwa mambo tofauti tofauti ya kulingamana na nyanja zao. So hii inaonyesha kuwa ni alama kubwa kuwa sasa vile ameweza kupewa docket munasib ya Blue Economy, Maritime Services na Mining, itaweza kusaidia pakubwa watoto wetu na wavuvi ambao kwamba wako katika nyanja kama hii. So this is a blessing to us all. So ile expectation tunayo kwa Mheshimiwa Hassan Ali Joho apate kujua kuwa we are waiting for him so that once ameapishwa awe tayari ajue kuwa ana jukumu kubwa ya BMU zetu huku chini, ya wavuvi wetu, maritime sector na blue economy in whole at large inshallah. So congratulations Bwana Hassan Ali Joho, we are waiting for that day that you are being sworn in and you start working. Kazi iendelee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Coach Talib Ali Yusuf, na leo tumejumuika hapa BMU ya Old Town na vijana wote hapa wako karibu. Tumejumuika kuja kusherekea kwa kuteuliwa ndugu yetu, kijana wetu, rafiki yetu, baba yetu kwa wengine, Honorable Ali Hassan Joho kwa upande wa mining, blue economy na marine services. Kwa hivyo hicho kiti shekhe, si kiti tu cha kukaa hivi. By the time ukiondoka, inshallah watu wamefaidika na hiyo sekta. Kuna club tumeanzisha ya swimming, tutakuwa na life saving, vijana wapate ajira, tuwatrainishe lifeguards, tuwapeleke nje waende wakafanye kazi, na humu humu pia kila mahali kuwe na ma lifeguard, kuwe na towers, kila station kuwe na mahali pa kubadilisha, changing rooms, watoto waje wakija beach, maji yakitoka beach ziwe safi, watoto wacheze boli, kufanywe activities za kila sampuli. Kwa hivyo miaka yote ilikuwa tunalia, lakini safari hii twasherekea kwa sababu ndugu yetu mwenyewe ndo yuko kwenye hiyo sekta. Kwa hivyo na sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa tushajipanga tayari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe akakupanga wewe uje usimame na sisi. Kwa hiyo sisi tusubiri mvua inyeshe tu sasa. Barakallahu fik.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.